Nchi kindaki.
Majina yako?
Mimi naitwa Alhaji Bashiru.
Simba ni kama wanawanyima raha hivi.
La gani? Wenye laani sisi.
Wanawanyima raha wako.
Wenye laani sisi.
Mnacheza fainali gani?
Sisi wanajua.
Nyie mnacheza fainali gani?
Wanajua.
Na mmefurahi kuingia fainali.
Tumefurahi yeye, tumefurahi. Na kombe tunalibeba. Na wao yani baada ya Jumapili, yani tukishacheza fainali yetu ya CRB na wao walete kombe lao tulione, kwa sababu sisi tunawaka tunachukua kombe na wao watuonyeshe kombe.
Sasa kwamba haiwezekani Simba kuchukua kombe mbele ya Berkane?
Haiwezekani, haiwezekani mama. Haiwezekani hata kidogo.
Yaani kwa nini unasema Simba haiwezekani kuchukua kombe?
Yaani kila nikichungulia naona Jumapili ikishafika saa 1 kamili.
Lakini ndio mliowakimbia, mmekataa, mmesema mchezi nao.
Sisi
Ah, si ndio? Yesu amesema mchezi ngo.
hatuchezi yeye, tushamaliza mechi.
Uoga, wao wanasema ni hofu, hofu mnawakimbia.
Ni wao kutokea, tulitokea uwanjani, tulikuja uwanjani, tukafanya warm up, kila kitu tulikuwa nacho uwanjani, lakini hawakutokea.
Mkaja na mabouncer. Mabouncer.
Waulize walikuwa wapi siku ile?
Mkaja na mabouncer.
Waulize walikuwa wapi? Waulize walikuwa wapi?
Nyie ni kweli mliona mbuzi?
Mechi ipi?
Ni kweli mliona mbuzi?
Mbuzi. Sasa kama kawaida wanajulikana. Mbuzi tuliona mbuzi za kutosha na wazee wafupi wafupi, si uliwaona hapa? Si uliwaona walikuwa hapa ashakimbia.
Kwamba naye alikuwa ni miongoni mwao.
Ndio wao.
Au ndo wazee wa Simba wote?
Kwa Mkapa. Kwa nini wanang'ang'ania kwa Mkapa? Ni finali Jumapili chezo kwa Mkapa. Kwa nini wanang'ang'ania? Kama kweli sio mambo ya sio Mbuzi FC hao. Kwa nini wanang'ang'ania?
Wao wanatamba kwamba pengine sababu kubwa mnamkimbia Elie Mpanzu, lakini ndio huyo tulimuona kwenye mechi na Berkane hajaonekana.
Sasa ile Mpanzu ndo nani lakini mbona mimi simjui?
Mchezaji wao huyo.
Mchezaji wao.
Kiungo mshambuliaji.
Mbona juzi sikumuona? Alicheza?
Alikuwepo uwanjani Mpanzu.
Alicheza juzi?
Mpanzu alikuwepo.
Ay. Sikumuona kabisa. Sikumuona kabisa. Sikumuona kwa kweli.
Hadi alifanywa sub.
Alifanyia sababu?
Alikuwepo. Dakika za jioni jioni.
Dakika ngapi? Ah, alikuwa uwanjani?
Shehe, hujamuona Mpanzu?
Ah, sijamuona kabisa. Sijamuona kabisa. Sijamuona kwa kweli.
Wewe ulimuona nani uwanjani?
Uwanjani? Ah, mimi nilimuona Kamala. Lamine Kamala.
Ulimuona Kamara?
Lamine Kamara. Lamine Kamara nilimuona. Lamine Kamara.
Kiungo peke yake wa Stellenbosch, wa RS Berkane.
Yule yule ndo nilimuona.
Ah, wewe jamaa. Hii unanishangaza unajua. Sawa, unamwona mnyama Simba akitoboa.
Atoboe kwenye nini? Atoboe wapi? Wapi?
Toboe kwa Berkane.
Ni ngumu mama, ni ngumu. Ni ngumu kabisa, ni ngumu.
Yaani hebu wewe ukifumba macho unaona nini kwenye mechi ya Jumapili?
Ni ngumu. Kama waamini waangalie.
Ukifumba macho.
Waangalie walivyo. Wanajua.
Hawana raha.
Wanachekelea hapa, waangalie wanajua. Wanajua. Na ukiuliza watakwambia tunashinda.
Wewe mwana Yanga ukifumba macho unaona nini kwenye mechi ya Simba na Berkane? Mfumba macho afu niambie unaona nini?
Yaani mimi naona pale kuna 4 bila. Goli 4. Aggregate 6. 6 bila.
Chuma 4.
Naziona 4. Naziona 4. Naziona 4.
Wapi yani wanauliza wapi?
4. Na hamjui kwani sasa wauliza hata kujenyea hawajui.
Wanataka useme wapi?
New Amani naziona 4. 4. 4 kwa Berkane. New Amani 4 kwa Berkane.
Katibu njoo mjibu. Katibu njoo mjibu. Katibu njoo mjibu. Tusogee hivi wote tukae. Katibu anasema anaziona chuma 4.
Ameona nne. Wapi?
4.
Hebu muulize ni wapi umeona nne?
Wapi baba umeziona hizo 4?
Yaani kwamba Berkane kapigwa nne au?
Sasa mnajua Simba anakula 4, anakula 4, aggregate 6.
Ah,
Twende taratibu ehe.
twende taratibu. Wewe umeona nne wapi?
Anajifanya ajua kati anajua shehe, anajua.
Sasa wewe useme wapi?
Mama, washachanganyikiwa. Yaani hawajui.
Wewe sema wapi? Wapi? Amani.
Namuona Berkane anashinda 4.
Nani anapigwa nne?
Berkane anashinda 4.
Nani anapigwa nne?
Simba anapigwa 4. Aggregate 6.
Una uhakika? Una uhakika?
Wekeni ahadi.
Una uhakika?
Unaahidi nini?
Uhakika nao.
Unaahidi nini Simba akipigwa chuma 4?
Sasa siwezi kuwaahidi, mimi nitawaahidi mbuzi.
Ahidi, ahidi. Ahidi bwana.
Nitawaahidi mbuzi. Mimi nitawaahidi kuongezea mbuzi, nitawaongezea mbuzi.
Toa.
We si waahidi?
Nitawaongezea mbuzi. Nitawaahidi mbuzi.
We ahidi. Mimi nakuahidi, mimi nakuahidi kwamba akitufunga, sikiliza.
Naahidi mbuzi. Mimi naahidi mbuzi mama.
Ehe, katibu
Akitufunga hizo nne, njoo hapa kijiweni hapa.
Mimi naahidi mbuzi mama.
Hapa kwenye bao, sikiliza basi.
Nawaongezea mbuzi.
Njoo hapa kwenye bao hapa. Ukishakuja hapa nakupa 20,000 kesh.
anatupa 20,000. Ahidi kitu ambacho una uwezekano wa kukitoa.
20,000 kesh.
Mimi natoa mbuzi, nawaongezea mbuzi.
Mbuzi wa kwani hivi nimuulize? Kwani mkuulize?
Mbona katibu kama hutaki mbuzi?
Ngoja. Kwani mbuzi wanacheza namba ngapi?
Nawaongezea mbuzi.
Mbuzi anacheza namba ngapi?
Sasa
Nijibu.
hata moja mimi, hata moja.
Mbuzi anacheza namba ngapi? Mbuzi anacheza namba ngapi?
Nyewe ndio mnajua mbuzi anacheza hapa ngapi?
Katibu, mbona kama mnakataa Simba? Simba wana nini na mbuzi? Kwa nini kama mnapewa mbuzi mnakataa?
Si yani hao bwana wana, kwani wote walipika supu?
Walichinja.
Walichinja ng'ombe. Mbona sisi hatujasema kwamba wanachinja ng'ombe?
Kwani ng'ombe zina shida gani kuchinja? Si ilikuwa ni sehemu ya sherehe?
Na wao waulize mbuzi wana shida gani?
Mbuzi wana shida mama, ndio maana tuliwazuia wasiingie kwa Mkapa siku ya dabi.
Wewe
Siku ya tarehe 8, waulize hawa, waulize.
ulionaje kwamba ni mbuzi ule? Wewe ulionaje kama ni mbuzi?
Tuliwaona mbuzi na wazee.
Ulionaje? Ulionaje?
Mlikuwa mnawapeleka wapi?
Wewe unaweza kuona kitu ambacho kijui.
Tunataka waingie wachezaji kwa Mkapa.
Unaweza kuhadisia mvua ambayo haijakunyeshea.
Mnaingiza mbuzi wanafanyaje? Pale hakuna malisho kwa Mkapa.
Sawa, sawa.
Hakuna malisho kwa Mkapa.
Sawa.
Kwa Mkapa hakuna malisho mama.
Sawa, sawa.
Pale ni mpira.
Ngoja tumuulize.
Hakuna malisho.
Sawa.
Yeye alikuwa Arusha huku. Huyo alikuwa Arusha.
Sawa. Sawa, tuongee katibu, tuongee katibu, tuongee kuhusiana
Alikuwa Arusha huku. Au mbuzi alionaje wakati kwa Mkapa kule?
kwa kwenye picha.
Aliona kwenye picha.
Sawa,
Basi hata sasa hivi kuonyesha kwenye simu yangu picha ya mbuzi utasema ni mbuzi.
katibu tuzungumze sasa kuhusiana na mchezo wenyewe wa siku ya Jumapili. Maoni yako kama mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, unautazama mchezo utakuwa ni wa aina gani, lakini uko na matumaini pia kwa timu yako kuweza kuondoka na kikombe?
Yani kusema kweli, yani kifo kifo tu. Mwarabu ameshakuja Tanzania analala tu, yani kiasi kwamba ametoka amekataa kwa Mkapa pale pale Zanzibar pale wali nazi. Yani wali nazi wala kidarusi chemshe. Hawa ni wafamaji tu, hapo hawa sio wazalendo.
Lakini mwanzoni mlikuwa kama hamtaki hivi kwa Mkapa.
Yani pale kwa Mkapa pale sio kwamba tulikuwa hatutaki. Ni uwanja ambao tulikuwa tushauzoea. Ni mechi kubwa zote zikijaja zinachezwa wapi? Kwa Mkapa. Kwa vile tumpelekwa Zanzibar, wali nazi yani mpange mwana anye. Mpange mwana anye.
Walikuwa wanang'ang'ania kwa Mkapa kwa sababu wanajua mbuzi havuki maji.
Sikiliza, wao unataka kuniambia Zanzibar hamna mbuzi?
Wapo.
Si wapo mbuzi?
Kwa mnawachukulia kule kule.
Hao mbuzi kwani ndio wanaocheza? Yaani hao ni wafamaji, lakini kubwa zaidi waambia kwamba yani purumundo purumundo purupampasile pale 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 Zenji hatoki mtu. Sawa, mtoto atumwi sokoni. Kama ni uongo ni Jumapili tu tutawaona hawa. Hawatakuja kwenye bao lao ili hapa. Wanakimbiaga hata kawa wanunui hawa.
Unawaambia nini Young Africans ambao wanasema kwamba Simba haendi kutoa ubingwa?
Yaani sisi tunachosema kwa Young Africa ni kwamba tunawaambia kwamba ushindi wa nchi ni wa nchi, lakini wao wakifungwa kivyao. Lakini sasa hivi sisi tunaenda kushangilia nini? Tunashangilia timu ya Tanzania. Ushanielewa? Kwa hiyo Simba inawakilisha nchi, sio wao. Ushanielewa? Wao hawajui kwa sababu gani unajua? Wao hawajui kwa sababu yani iko hivi.
Wafungwe wao.
Iko hivi. Wewe utakuwa sio Mtanzania basi. Wewe sio Mtanzania.
Yaani unahitaji pia support ya Yanga kwenye hili.
Mimi hao waje wasije watajua wao. Ushanielewa? Yaani waje wasije yani eti madume mazima anang'ang'ana kabisa sichezi anabana pua. Wewe mtoto wa kiume unasemaje uchezi?
Anatakiwa wakaze.
Anatakiwa ukaze sichezi. Eti naogopa mbuzi. Oh vipi hawa?
Alafu ameongezea ng'oo.
Eti ngo. Ai jamaa ni.
Waulize kwa nini wakimbie mechi.
Sawa.
Hebu tuwaulize kwa nini hawachezi kwanza.
Sawa. Kwa nini hamchezi?
Kwa nini hamchezi?
Kwani walifunga mageti?
Kwa nini mlifunga mageti? Kwani hamna kumsaidia? Mbona yuko peke yake Yanga?
Walifunga mageti.
Mageto tulifunga kwa sababu tuliona vitu vya ajabu, waliingia na wazee wafupi na mbuzi zao. Kwani
Sasa wazee wanaogopa nini wakati hawaingii uwanjani?
Sisi tulikuja
mbuzi wanacheza? Mbuzi wanacheza.
Hawachezi.
Sasa walikuwa wanaenda wapi kwa Mkapa? Walikuwa wanaenda wapi?
tuliona wanapenda supu
Wanakula majani.
Majani gani?
Kwenye pitch.
Hakuna majani kwa Mkapa.
Wewe unataka kuniambia yeye alimuonaje mbuzi?
Dada, mbuzi wapo.
Ili kitu kina wewe ulikiona, uliona picha ya mbuzi.
Wewe shabiki wa Simba au Yanga?
Mimi ni Simba.
Umeona sema mbuzi wapo.
Mbuzi wapo, si wanapenda supu? Sasa wanaogopaje mbuzi wakati wanapenda supu? Ndio maana tuwaletea mbuzi.
Supu ni ya ng'ombe sio ya supu. Supu ni ya ng'ombe sio supu.
Lakini kwa sababu wale walikuwa wazima ndio maana wameogopa, wamezoea vibudu. Ndio maana ingekuta sio tumeleta vibudu wangekula. Sema sasa ni wazima.
Wamekuja wanapumua.
Ndio wameogopa. Kwa hiyo usiogope mbuzi bana. Si unapenda supu.
Mama nakwambia
Kwa mlikuwa mmewaletea.
Tuliwaletea supu. Sasa kwa sababu tu mbuzi ni wazima wakaogopa. Ndio maana wameogopa. Sisi tunaleta kombe, hatuleti cheni.
Amleti?
tutakutana nao CRDB.
Hatuleti changa.
Medali ni cheni.
Zile si shanga. Shanga si hata shanga zile ni shanga.
Lakini simewachukua miaka 38 na nyie kuja kuivaa leo.
Sasa ile si tulikuwa wao wamefanywa tuige kila kitu.
Nyie za kwenu za mwaka 93 ziko wapi?
Zile zipo.
Wapi?
Unataka nikupeleke zilipo?
Tuonyeshe zilipo.
Utakubali mguu kwa mguu.
Haina shida, ziko wapi?
Iko unaweza?
Yaani hao kuchukua kombe. Mama nakwambia, yaani hao ili wachukue kombe. Yaani suluhisho la kuchukua kombe, waliibe mapema kabla ya Jumapili. Waliibe mapema kabla ya Jumapili wakimbie nalo. Ndio suluhisho la kuchukua ile kombe.
Na mimi nachomwambia Leo tuko uwanjani hapa stendi hapa maskani, nataka nimwambie hivi, sisi hatuibi kombe, hatu nani, sisi ile kombe halitoki Tanzania.
Unataka kombe linaibwa.
Ushanielewa? Na kama sikiliza basi, tulia basi.
Mwali kaja geto.
Ngoja usubiri, mtu akitaka kunya mwache amalize kunya. Ukiwahi kumchambisha utatoka na mavi mjomba. Iko hivi. Nakwambiaje? Yaani amini usiamini. Yaani siku ya Jumapili tunaenda kushangaza nchi. Na wale Berkane wenyewe watajua kwamba wamekuja kwenye ardhi ambayo hatoki mtu. Yes, so unauliza embe kibada? Unauliza embe kibada. Wewe unasemea tatu. Wewe unasemea tatu. Wewe unasemea tatu.
Swali Masri wale.
Ah, ndio nakwambiaje twende tuone.
Swali Masri.
Nakwambiaje twende tuone.
Kitu gani ambacho kinakufanya katibu uamini kwamba goli 3 mbele ya RS Berkane New Amaan Complex inawezekana?
Ni kwamba kwanza kule sisi tulikuwa ugenini, alafu tulikuwa na pressure kubwa. Ushanielewa? Hata wao walivyo wakati wanacheza na sisi ndivyo watakuja na pressure kwamba wanakuja kucheza huko kwetu, kwamba tunaenda kucheza na timu aina gani.
Lakini na Zanzibar na nyie ni kama mpo ugenini.
Zanzibar, pale nyumbani, nyumbani mama pale. Zanzibari pale.
Kwa nini hawataki Hawataki.
Nyumbani kabisa pale. Ushanielewa? Si sio kwamba tulikuwa hatutaki, si popote kambi mjomba. Popote kambi.
Walikuwa bado wanajifikiria.
Eh?
Hata Baba Mudi alikuwa anasemaje? Juzi aliposti akasemaje? Mudi aliposti juzi akasemaje? Kama mechi inacheza New Amaan siendi. Kwa nini jiulize kwa nini hawaendi? Kwa nini haendi? Hata tajiri anasema siendi.
Angalia namuongelea Baba Mudi.
Akajua ni TFF.
Ujue kweli eh?
Mo Dewji. Namuongelea Mo Dewji.
Yaani ujue kwamba huyu anafeli. Ujue kwamba anafeli. Wewe unaongelea mume wa mwenzio? Wewe unaongelea mume wa mwenzio? Ongelea mume wako. Wewe vipi? Ongelea mume wako.
Anadandia treni kwa mbele.
Yeye anadandia gari kwa mbele. Kwani hata nyie pale, hata pale kwa Mkapa, hata pale kwa Mkapa si ulisema?
Yaani solution ni mchukue kombe mliibe kabla ya waliibe kabla ya Jumapili. Waliibe mliibe kabla ya Jumapili.
Ngoja. Hata pale kwa Mkapa nyie si mlisema hamtuchezi?
Waliibe kabla ya Jumapili, mliibe mkimbie nalo.
Nasema hivi, hata pale kwa Mkapa, subiri basi, twende taratibu. Hata pale kwa Mkapa nyie si mlisema mchezi? Kwa Mkapa si mlisema mchezi? Au ule ulikuwa sio uwanja, sio pichi ile mkakataa kucheza?
Kwa nini mkimbie mechi?
Eh?
Kwa nini mkimbie tarehe 2?
Unawaka gani tumekimbia? Mimi na wewe nani kakimbia?
Kwa nini mkimbie uwanjani?
Sasa sikiliza, tuache hayo, wewe subiri ya cha kwako kinakuja. Wewe kwa ngoja, we ngoja basi.
Zungumzia mechi ya Jumapili. Yanga humwezi, achana na Yanga.
We ngoja, wewe hapo.
Zungumzia Jumapili.
Wewe hapo, wewe subiria cha kwako kinakuja. Subiria cha kwako kinafanyaje?
Zungumzia mechi ya Jumapili.
Kinakuja. Sawa?
Achana na mechi ya Yanga.
Na kama uamini utaiona wewe Jumapili basi.
Yanga humwezi.
Sawa, aje shabiki mwingine hapa wa shabiki wa